Today this one is tense number 3, right? Present perfect tense, wakati uliopo mtimilifu. Wakati uliopo mtimilifu huwa inaleta maana kwa Kiswahili, nimefanya kitu fulani, nimemuona, nimesema, right? This one is a passive form, mfumo wa maelezo. Here tutakwenda kuangalia jinsi ya kusema nimefanya kitu fulani, nimemuona, nimemsikia, nimeenda, nimechukua, nimemaliza, right? So this one is question form, mfumo wa kutengeneza maswali. Tutakwenda kuangalia jinsi ya kuuliza maswali. Je, umemuona? Je, umemsikia? Je, umeenda? Je, umemaliza? Right? So kama unataka kusema nimefanya kitu fulani, use it this way. I, you, we and they, we use with the word have. He, she and it, we use with the word has. Then we take a verb from past participle verb right here. I have, I, we, they have, I have heard, nimesikia. You have, you have cooked, umepika. They have done, wamefanya. He, she and it, we use with the word has. He has heard, amesikia. She has cooked, amepika. It has done, kimemaliza, kimefanya, right? So hivi ndivyo jinsi ya kusema nimefanya kitu fulani. So kitendo chako unapaswa uchukue katika past participle verb. Ukichukua sehemu nyingine ni English broken, utakuwa unaongea Kiingereza chako, sio Kiingereza ambacho sahihi. Altogether. So